Sasa hizi. Awali ya yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jaala zote anazotujalia mpaka sasa hivi tumefika hapa kuweza kuongea na nyinyi. Pia tunashukuru kama unavyosema kwamba tumesafiri salama na tumefika salama. Shukrani nyingi kwa viongozi wetu ambao wanatuwezesha kwa mahitaji mbalimbali ambayo sisi tukifanikiwa kuyapata na sisi tunakwenda kuwawezesha wachezaji. Maandalizi yetu yamekuwa mazuri. Tangu tucheze mechi ya mwisho tumepata kama wiki 3 za kujiandaa, sio kwa ajili ya mechi ya Simba tu, ni kujiandaa kwa ajili ya mechi zote zinazokuja mbele yetu kutokana na nafasi tuliyopo. Tunatambua changamoto tuliyopo nayo ya nafasi tuliyopo sio nzuri, tunatambua na kuheshimu uwezo wa Simba, lakini tumekuja kupambana kwa ajili ya kutafuta alama tatu ili tuweze na sisi kujinasua kutoka katika ile changamoto tulionayo. Wachezaji wetu wako vizuri technically, physically, tactically, saikolojia pia vile vile wako vizuri na wanamotisha chanya kuelekea mchezo wa kesho. Kusema kwamba tumewaandaa katika hizo nyanja zote, lakini niseme kwamba tulipocheza michezo ya awali kuna changamoto ambazo tunaziona kwetu sisi kwamba tuna ubora fulani, lakini kuna vitu ambavyo bado vina changamoto kwetu. Kwa muda wote tuliopata tumefanya kazi yote physically, technically, tactically, psychologically, wachezaji wote wako vizuri. Siwezi kusema ni explain yani ile physically basi physically vipi kwamba labda tuna speed sana au tuna injury sana. Kuna vitu vingine vinabaki sasa, nyinyi mfahamu kwamba tumejiandaa, mtaviona kiwanjani. Nikitoa game plan nitakuwa nauza desk, nitakuwa najaribu kuwaelewesha Simba kwamba tutakuja hivi. Sisi tunaifahamu Simba, tunaheshimu kama nilivyosema, ukiangalia qualitative wao katika quality kuanzia kwenye technical staff yao mpaka kwenye wachezaji. Na sisi pia tunao wachezaji senior players ambao wana experience pale wapo na juniors ambao wana kiu ya kutaka kutoka na wenyewe kucheza vizuri. Kwa hiyo changamoto zilizotokeza katika mchezo uliopita ndio hizo ambazo tunazifanyia kazi. Sisi kazi yetu kila siku tukicheza, hakuna siku ambayo tutakosa changamoto za kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo amini kwamba hayo mazuri tuliyofanya kama unavyosema, tukashindwa kuconvert kuwa magoli zile nafasi tulizozipata, tumeendelea kufanyia mazoezi. Inshallah naomba wachezaji wangu tu Mwenyezi Mungu awaamshe salama, alafu wawe na fahamu, yani wakumbuke yale yote tuliyokumbushana kiwanjani. Huenda tukaleta faraja kubwa sana kwa wana Mangushi. Tupo kwenye ligi kuu. Unapokuwa umekabidhiwa timu, mwalimu unatakiwa uangalie level ya ligi kuu, alafu uangalie wewe una nini, alafu hiyo level ya ligi kuu ina wachezaji wa aina gani, ina makocha wa aina gani. Kwa hiyo training yako moja kwa moja unatakiwa utrain iendane na quality ambayo utakwenda kukabiliana na hizo timu. Kwa hiyo tumejiandaa sio kukabiliana na Simba tu, na timu zote ngumu za ligi hii hapa, hakuna timu nyepesi katika ligi. Ndio maana unaona tuko katika nafasi ile pale. Sasa kutokana na maandalizi hayo, basi tutakabiliana na kila atakayekuja kwa jinsi alivyo. Mwamita ameanza mazoezi, lakini hatuwezi kumtumia kwenye mchezo wa kesho na tumemwacha Tanga, lakini baada ya hapa nadhani wakati wote kwa mazoezi jinsi yanavyoendelea vizuri na daktari alivyomwangalia anaweza akaanza kupatikana katika mchezo unaofuata.